Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Dakika 100 zilivyookoa uhai wa Dr. Leonid Rogozov, aliokoa maisha yake dakika za mwisho sana. Tukumbushane ama kijue kisa cha Dr. Leonid Rogozov, mwanaume aliyeamua kushika kisu na kujifanyia operation ya kidole tumbo, yani appendix, ili kunusuru uhai wake dakika za mwisho baada ya kukosa msaada. Dunia ina mambo kweli. Wakati wengine wakipigania maisha hadi dakika za mwisho bila kusalimu amri, kuna wengine wanaamua kuyakatisha kirahisi tu kwa kujiua, tena kwa visa vya kimapenzi. Kuna wengine watasema maumivu ya kihisia yanatesa sana, nisiyafananishe na maumivu ya kimwili. Sawa, lakini uhai ni zawadi kuu kuliko zote, ambayo faidiayo si wewe pekee. Kwa upande wake, Dr. Leonid Rogozov aliupambania uhai wake hadi machweo pasipo kusalimu amri, na nimejua ni kwa nini baadhi ya watu wanamuona ni miongoni mwa watu wagumu na wabishi sana, yani baddest people kupata kutokea duniani. Kwa sababu hii nakubaliana na hili. Naam, ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 29 Aprili mwaka 1961 ambapo kijana wa umri wa miaka 27 Dr. Leonid Rogozov alipoanza kuhisi mwili wake u tofauti sana. Mwili wake ulikuwa dhaifu, kichefuchefu na homa za kawaida, lakini baadaye alianza kuhisi maumivu makali sana chini ya tumbo upande wa kulia. Na wakati huo alikuwa mbali na Urusi, si mbali tu na Urusi, bali na huduma za afya. Alikuwa katika bara la Antarctica. Kwa nini alikwenda Antarctica? Ni kipindi cha fukuto la vita baridi ya dunia vilivyopasua dunia pande mbili za magharibi na mashariki katika itikadi za ubepari na ujamaa. Kulikuwa na mashindano makubwa katika kuonesha ubabe wa kufanya safari za kwenda anga la mbali, kusimika bendera maeneo mapya, kusimika vituo vya kijeshi na propaganda kali. Na hapa ndipo Dr. Leonid Rogozov akiwa miongoni mwa watu 12 chini ya mwavuli wa Umoja wa Kisoviet na akiwa daktari pekee katika kundi hilo, walitumwa kwenda kujenga kituo kingine katika eneo la Chimacha Oasis ili kutanua wigo na nguvu za Umoja wa Kisoviet, kitu kilichojulikana kwa jina la Novelazar Viskaya, na hiyo ikiwa ni mara ya sita kwa Soviet kufanya safari eneo la Antarctica. Kazi ya kuanzisha kituo hicho kipya ilikuwa tayari hadi katikati ya mwezi Februari mwaka 1961 kilikuwa tayari. Hivyo Dr. Leonid Rogozov na wenzake walikuwa huru huku wakisubiri usafiri ambao aidha ungekuja kuwachukua mwaka ujao au baada ya miaka miwili kabisa kutokana na hali mbaya ya hewa. Walibakia watazamaji wa mazingira na hali mbovu ya hali ya hewa, baridi kali, ukungu mzito na barafu. Na ni wakati huo wakiwa wamemaliza kazi na kuwa huru, ndipo Dr. Leonid Rogozov alijua kuwa anaumwa kidole tumbo, yani appendix, baada ya kuhisi maumivu makali yasiyokwisha chini ya tumbo upande wa kulia. Kwa kuwa alikuwa na taaluma ya udaktari, alijua hospitali ilikuwa mbali sana, kama maili 3000, na wakati huo usafiri ulikuwa shida kutokana na hali ya hewa, na hata kama ni meli ingefika eneo hilo ingechukua siku 36 hadi kufikia Urusi ilipo hospitali ambayo ina uwezo wa kufanya operation kidole tumbo, yani appendectomy, na ilikuwa ni ngumu kwa meli kufika eneo hilo kwa wakati huo, bali hadi mwaka ujao. Katika usiku wa tarehe 30 Aprili, Dr. Leonid Rogozov hakulala kwa maumivu makali, na hatua aliyokuwa amefika, yasemekana kidole tumbo hicho kilikuwa njiani kupasuka na kuweza aidha kumsababishia kifo. Katika kitabu chake cha kumbukumbu anaandika, kumbuka usiku huo, sikulala kabisa usiku huo, kiliuma kidole tumbo mithili ya shetani, dhoruba ya barafu iliniadhibu rohoni mwangu. Nilitoa kilio mithili ya mbwa mwitu, nilitoa kilio mithili ya mbwa mwitu 100. Dr. Leonid Rogozov akiwa na mwanaye mdogo Vladislav mwaka 1969 alikuwa katika mstari mwekundu wa kifo na uhai wake. Angesubiri pasipokuwa na msaada au ajaribu kujifanyia operation mwenyewe. Vladislav ambaye ni mtoto wake wa kiume alisema alipokuwa akiongea na BBC News, si chaguo rahisi. Rogozov alijua kidole tumbo chake kingepasuka, akifikiria afanye nini, na hali ilizidi kuwa mbaya sana, aliongeza. Dr. Leonid Rogozov, daktari aliyekuwa na taaluma ya upasuaji katika kundi hilo na ndiye sasa aliyekuwa anaumwa, na wengine waliobaki wote hawakujua kitu kuhusu taaluma yoyote ya udaktari. Ni nani atamfanyia operation hiyo ya hatari tena katika mazingira ambayo si rafiki? Hakuna.
bali ni yeye. Kamanda wa zamu katika kituo hicho cha Novela Zare Viskaya aliomba baraka kutoka Moscow kwa njia ya simu ili operesheni hiyo ifanyike kuokoa uhai wake, na kama angefia huko ingetengeneza taswira mbaya katika fikra za watu juu ya umoja wa Kisovieti na itikadi za kijamaa. Basi ilikuwa ni bora kufanya namna kila kuokoa maisha yake, nayo ni operesheni tu. Na Dr. Leonid Rogozov alikuwa tayari kujifanyia operesheni kuliko kufa kizembe. La haula! Basi alichofanya ni kuandaa mbinu ya haraka haraka ya jinsi ya operesheni hiyo itakavyofanyika. Aliwakabidhi majukumu wenzake wasaidizi wawili, kila mmoja la kwake. Alimteua na kumpa vifaa wa kummulikia taa na kumshikia kioo ili ajitazame anapojifanyia operation. Na hawa wasaidizi wake ni nje ya taaluma ya daktari, mmoja akiwa ni dereva na mwingine mnajimu, na kamanda wa zamu alikuwemo humo. Endapo ikitokea mmoja wapo kushoka, basi angemsaidia. Operation ilianza majira saa 2 asubuhi ya tarehe 1 mwezi Mei, lakini aligairi kutumia kioo kwa kuwa kilikuwa kinampotezea na hivyo ilimlazimu kutovaa gloves ili kutumia mguso wa vidole kama utambuzi. Alijichoma sindano ya ganzi ya Novocaine na kuanza kazi rasmi ya kuchana tumbo lake. Alifanikiwa kufikia viungo vya ndani. Alikuwa amefika sehemu ngumu ya operation na alianza kupoteza nguvu taratibu. Alihofia kwamba anaweza kuishia njiani, lakini alikwisha wapa maelekezo kabla ya wale wasaidizi wake kuwa wakiona anapoteza fahamu wamchome sindano ya adrenaline na kisha kumvuta hewa chafu kwenye mapafu kwa kutumia midomo yao, the kiss of life. Kwa kuwa hapakuwepo na mashine za kusaidia kupumua, hali hii ingemsaidia kurudi katika hali yake. Alipofika ndani, alijiumiza mara kadhaa sehemu iliyounganisha utumbo mdogo na mkubwa, lakini hakuhisi kitu kutokana na ganzi. Damu ilitoka nyingi sana, na hali hii ilikuwa ikimmaliza nguvu. Hakika damu ilikuwa nyingi, ilinichukua muda kufungua fuko la ndani. Nilijijeruhi sehemu ya utumbo na ilinilazimu nipatibu. Nilizidi kuwa dhaifu tena tena na tena. Kichwa kilianza kuyumba. Kila baada ya dakika 5 nilipumzika kwa sekunde 20 hadi 25. Hatimaye nilikifikia kidole tumbo cha laana. Katika hali ya kuogofya niligundua doa jeusi chini yake. Hii ina maana kuwa baada ya leo kingepasuka. Moyo wangu ulisimama. Mkono wangu ulikuwa umeshika kitu kama mpira. Ndiyo, nilifikiri zoezi hili litaisha vibaya, na kilichokuwa kimebaki ni kuondoa hicho kidole tumbo. Rogozov anaandika katika kitabu chake cha kumbukumbu. Hakika aliokoa maisha yake ndani ya muda wa saa 1 na dakika 45 alifanikiwa. Kabla ya kupumzika, aliwaelekeza wasaidizi wake jinsi ya kuvisafisha vifaa na kuweka chumba katika mpangilio mzuri. Baada ya hapo, alimeza dawa na kuponya na kuzuia bakteria na zile za usingizi, kisha akalala. Baada ya wiki 2 alikuwa amepona na alirudi katika majukumu yake. Hata baada ya kupona, iliwachukua miaka 2 hadi kurudi nyumbani kwao Urusi. Hali mbaya ya hewa iliwachelewesha kurudi mapema, na alipofika Urusi alipokelewa kama shujaa na kutunukiwa nishani ya ushujaa ambayo hutunukiwa watu kwa matendo ya kishujaa na heshima, Red Banner of Labor. Na ushujaa wake ukachukuliwa kama alama duniani kote na kuchangiza zaidi propaganda za kijamii. Akiwa nyumbani, aliamua kurudi katika hospitali yake ya awali aliyokuwa anafanya kazi zamani. Naam, Leonid Rogozov alipigania hadi mwisho kuokoa uhai wake, tena katika operesheni ngumu sana na zinazohitaji umakini mkubwa sana. Hakika kwa upande wangu, miongoni mwa binadamu wagumu na jasiri, yani badass, chini ya jua niliyowahi kuwasoma, huyu ni mojawapo, na hadi sasa kisa chake kimekuwa ni cha kusimuliwa duniani kote tangia hapo. Jina langu niite Almanus Mwasenga, msimulizi wa makala hii. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Almanus Mwasenga. Nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe na kucomment na kulike ili uendelee kupata simulizi zinazoendelea hapa The Judges TV. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.